Ni wakati mwingine tena ndani ya chaneli yako bora kabisa, na leo ninaye Shehe Shafii. Tuzungumze naye, moja kati ya washehe ambao wana sifa kubwa na wana heshima kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania.
Si ndo kazi yetu.
Ndio.
Kusema si ndo kazi yetu. Na tunataka jamii ijue kwamba si tunasema, tunawaelimisha. Unajua siku ya Kiyama Mungu atatuuliza, sio? Yaani kuna watu wataingizwa motoni alafu wanaweza wakaleta hoja. Mi bwana sikuambiwa, mi sikuambiwa bwana. Sawa bwana. Lakini sisi tukisema manake tumewaambia. Na ndio maana katika Qur'ani kuna maneno Mungu anasema watu watakapoingizwa katika shimo la moto wa Jahannam wataulizwa, alam ya atikum nadhir, waonyaji hawakukujieni? Manake nyi hamkuambiwa. Natakiwa nyinyi kina Bato msimame mseme sisi tulienda kwa Sheikh Shafi, tulienda kwa mashehe, tuliwaambia, tuliwafikishia hawa. Mwisho watasema qalu bala qad jaana nadhir, waonyaji sisi walitujia, lakini fakadhabna, sisi tuliwapinga. Kwa hiyo hii nyinyi mnakuja kutuhoji sisi kuwafikishia watu, na nyinyi mnapata kwa Mungu.
Kwa Bato litakuja kuulizwa kwa bwana Sheikh Shafii, ulikuwa unakaa naye kiti kimoja, anakupa maneno lakini hukutaka kuyafuata.
Kwa nini? Mela, wewe mimi unanivua kule. Mimi nitakuwa nimesimama pembeni, ukiongopa nanyosha kidole. Mungu huyo alikuja na nilimwambia. Na video alituma kwa watu wengine walitazama. Kwa wache tuache ujanja ujanja, tusikilize mawaidha, tufate kile tunachoambiwa.
Okay.
Kabisa.
Shehe, mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeumaliza. Nadhani wapo ambao pia sita umeimaliza na wapo ambao wanaendelea na sita. Kwanza, kwa kile ambacho ulikiona katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani ambacho kwa upande wako ulihisi kabisa wafungaji wa mwaka huu wamefata au wameenda tofauti na imani ya dini ambavyo inasema mwaka huu, kuna mambo gani yalikufurahisha na kuna mambo gani hayakukufurahisha kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mimi nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi wanaogopa labda kukisema. Umeona misikiti sasa hivi inajaa haijai?
Yeah.
Sasa hivi tumemaliza Ramadhani, inajaa haijai?
Kwa sasa hivi wiki moja hii sasa ndio
Haijai. Yaani watu walikuwa wanaswali mwezi wa Ramadhani. Sijui umeelewa?
nakuelewa.
Sasa hivi misikiti haijai. Ina maana watu wote wamefanyaje? Wamekimbia misikitini. Sasa hawa niliwahi kusema mfano kwamba wale wanaofunga wengi sio wanaotakiwa wafunge.
Wanaofunga wengi,
Sio wanaotakiwa wafunge. Utanielewa tu mbele. Na nikawahi kutoa mfano kama vile umesoma, umekwenda Marekani, Uingereza, umerudi hapa una master yako. Lakini kila ukitafuta kazi, kazi upate. Kila ukitafuta kazi, kazi upate. Mwisho wa siku ukakuta watu wanafagia barabara wale. Baada ya kufagia ukasema hii ndio kazi ile, mimi natafuta kazi, kumbe kazi ile pale. Ukawauliza bwana, shilingi ngapi mnalipwa? Ukasema 300,000 kwa siku 10,000 manake. Ukasema mimi inanifaa. Jioni ukaenda kununua mafagio, kesho saa 11 na wewe unafagia. Tarehe 30 watu wamekaa kwenye kidirisha wanapokea pesa, na wewe unaenda utapewa? Nikuulize, wewe utapewa?
kama hujafuata mifumo uweze kupewa.
Kwa nini? Kwani hujafagia?
Umefagia, inawezekana hujafuata taratibu,
Kwani usipewe? Asante sana. Ndio watu nao walikuwa wanafunga ndio hivyo hivyo.
yaani
Kuna watu watafunga lakini kwa sababu hawakufata utaratibu hawapati kitu. Ingawa swala la kufunga watakuwa wamefanyaje?
wamefunga
Wamefunga, lakini kwa sababu hawajafata utaratibu hawapati kitu. Hujanielewa? Subiri nikupe mfano wa mwisho tuendelee. Umeondoka nyumbani, umeacha familia, mvua imenyesha. Nyandani kote kumejaa maji. Baada ya kujaa maji akapita mtu msamaria mwema, watoto wale vijiko vinaelea. Akatoa maji katika gari lake lote. Kisha akawauliza, baba yenu anarudi saa ngapi? Wakasema baba anarudi saa 2. Yule bwana saa 2 kafika. Anadai mshahara kwa kazi aliyoifanya. Vipi?
kwamba ni ngumu kwa sababu hajaonana kwanza na mzee mwenyewe kwanza kizuri,
Lakini alichokifanya kibaya, kwa nini umlipi?
kwa sababu hajatumwa.
Sasa umenielewa. Na Ramadhani ndio hivyo hivyo.
Kwamba wapo wengi ambao walifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wamefunga tu, au wengine kwa aibu wanavyosema kwamba nisionekane mbele za watu na kula.
Wamefunga tu, lakini hajui kwamba yeye ili afunge anatakiwa aweje, kwa sababu Ramadhani saumu ni kutafuta ucha Mungu. Sawa sawa. Tukifunga Mungu anasema la'allakum tattakuna, tunatafuta ucha Mungu. Umenielewa?
Ndio
Yaani ile saumu yenyewe tunatafuta, sio tunapata.
tunatafuta
Nini maana tuna kwa baadaye? Manake sio tume, tunapata, tunatafuta, sio tunapata. Ndani ya mwezi wa Ramadhani hatupati uchamungu, ila tunatakiwa tuutafute uchamungu kupitia ile swaumu. Sasa uchamungu unatafutwa baada ya kumalizika swaumu. Je, utaishi kwa yale ambayo uliishi nayo ndani ya Ramadhani?
Kwa hiyo unataka useme kwamba shehe, watu wanauogopa na kuuheshimu sana mwezi mtukufu wa Ramadhani tofauti na miezi mingine ambayo,
Asante sana. Sasa huyu anaabudu Ramadhani.
lakini hajui kuna Shabani, kuna nini, miezi mingi.
Kuna miezi yote Mungu katuambia tufanye ibada. Kwa hiyo yeye anaabudia Ramadhani peke yake, na ndio maana tukimaliza Ramadhani haonekani msikitini. Sasa kitendo cha kutoonekana msikitini, manake Ramadhani haikumjenga kuwa mtu mwema, na ndio maana kafunga, lakini baada ya kumalizika Ramadhani kafanyaje? Kaondoka zake msikitini, hayupo tena. Huyu alidandia gari ambalo halimuhusu.
Mtihani shehe
Umeelewa? Huyu kadandia gari.
ambalo halimuhusu.
Mimi nawaulizaga vijana, unawezaje mwezi wa Ramadhani kuswali wakati njaa inauma, alafu unashindwa miezi mingine kuswali wakati umeshiba? Unaonaje? Yaani wewe njaa inakuuma, Allahu Akbar, vipindi vyote tunakuona msikitini. Si auli asubuhi mpaka jioni, saa 7 ujala unaswali, saa 10 ujala unaswali.
Ndio.
Lakini kipindi ambacho umeruhusiwa kula mchana, saa 7 umeshiba, lakini wewe msikitini ufanyaje?
Utokei.
Utokei nini maana yake?
Kuna.
Kuna maana yake. Kwa hiyo mwezi watu wanaupoteza kwa sababu wanakuwa kama vile wametwanga maji kwenye kinu bila faida yoyote. Ule mwezi kwake haujamjenga kubadilika kuwa mtu mwema. Uislamu unasema Ramadhani inatujenga kuwa watu wema. Kwa hiyo baada ya Ramadhani tuishi kama tulivyokuwa tunaishi ndani ya Ramadhani. Ramadhani watu walikuwa marahimu. Ramadhani watu walikuwa wapole. Ramadhani dunia ilikaa vizuri, mabaa yalifungwa, magesti hayajajaa, kila kitu kilikuwa kinakwenda vizuri kabisa. Lakini ile Idi tu gesti zinajaa, mabaa yamefunguliwa. Kwa hiyo watu wamekwenda kuharibu swaumu zao, wamekwenda siku moja tu kuzibatilisha. Na ukifanya maasi siku ya Idi ni kama vile siku ya Kiyama, alafu wewe unaanzisha ugomvi. Yaani watu tumesimamisha, afu unachukua mimawe unarusha. Unaambia kitu Mungu wangu. Unaambia kitu hebu. Unarusha ile.
Kwa wapo wengi ambao wamekwenda kuharibu saumu ya mwezi mzima kwenye siku ya Idi.
Siku ya Idi tu wameharibu saumu. Yaani wamejizuilia ndani ya saumu, wamefanya mambo mema, lakini wamekwenda kubatilisha zile amali zao kwa siku hii moja. Kwa hiyo watu warudi kwa Mungu kama walivyokuwa wanaishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Vinginevyo tutakuwa tumepata hasara. Ramadhani tumefunga, hakuna tulichokifanya
Okay. Ramadhani imefungwa, hakuna kilichofanyika kwa baadhi ya wengi ambao walifunga.
kabisa.
Nataka tugusie kidogo. Tunaona kwamba kuna miezi hii iligongana. Kwa na mwezi wa Ramadhani, lakini Wakristo nao wana mwezi wao unaitwa Kwaresma, nao walikuwa wanafunga hapa katika. Nadhani mpaka sasa bado wanaendelea kufunga. Mimi nikasema leo Sheikh Shafii, ngoja nikuulize kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu wakubwa na mmesoma vizuri dini. Kwaresma ni nini? Kwenye vitabu hivi vya maandiko ambayo hiki kinaaminiwa na Waislamu na hiki kinaaminiwa na Wakristo.
Kwanza katika vitabu vyote hakuna neno Kwaresma. Si Biblia wala Qur'an, hakuna neno Kwaresma. Umenipata vizuri? Hakuna neno lililoandikwa Kwaresma. Na hii inazungumza kwa kinywa kipana kabisa. Ikitokea Mkristo yoyote, awe mchungaji, awe shemasi, awe padri, awe askofu, awe mwinjilisti, akinionyesha funga katika Biblia inaitwa Kwaresma, mi mtu wa kwanza kutoka kwenye Uislamu.
Sasa Wakristo wanafunga nini na kati hakuna kitu kinachoitwa mfungo wa Kwaresma katika kitabu cha Biblia?
Wanadanganywa na viongozi wao. Umenisikia Bato? Wanadanganywa na viongozi wao. Na ndio maana ukisema katika Isaya 56, Mungu anasema watu wangu, watu wangu wamepotea kwa kuwa wachungaji wao wamewapoteza. Kwa hiyo wachungaji hawafundishi kilichoandikwa katika Biblia. Wachungaji wanafundisha yanayotoka katika vichwa vyao, kitu kibaya sana.
Vichwa vyao.
Sana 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 sana. Ngoja nikusomea andiko la tahadhari la Bwana Yesu katika Mathayo 15 mstari wa 7. Nisome 15 mstari wa 7.
Wa 7.
Kwa mtu anayenifuatilia afungue 15 mstari wa 7.
Wa
Yesu alisema maneno mazito sana. 15:7 bato inasema hivi: enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo tu, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo.
bali nami ya wanadamu.
Basi Yesu anatoa tahadhari
Kwa hiyo hayo ni maagizo ya wanadamu.
ya wanadamu.
Sasa mwezi wa Wakristo kufunga ni upi kama Kwaresma sio? Wao wanafunga nini?
Asante sana, asante sana. Swali zuri sana. Mimi swali hili sitaki nijibu mimi. Nataka swali hili nipeleke moja kwa moja kwa kitabu cha Biblia katika Isaya 58 mstari wa 5. Isaya 58, umeniuliza swali zuri sana sana. Wanafunga nini? Hii hapa 58:5 Isaya.
Anakwambia kwamba je, kufunga namna hii ni swaumu niliyoichagua mimi?
Limetajwa neno nini hapa?
Je, kufunga namna hii ni swaumu niliyoichagua mimi?
Neno nini hapa? Swaumu.
Swaumu.
Waislamu nao wanafunga nini?
Swaumu.
Kwa hiyo Biblia nao wanatakiwa wafunge nini?
Swaumu.
Wamepata wapi Kwaresma?
Kwa hiyo hakuna Kwaresma.
Bato hakuna.
Kwa hiyo Wakristo nao walitakiwa wajumuike na Waislamu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Bas. Umeelewa? Hakuna neno linaloitwa Kwaresma katika funga. Na sisi bato hatufungi Ramadhani. Sawa? Kwa sababu Ramadhani ni mwezi. Kiarabu Ramadhani ni mwezi wa 9. Umeelewa? Tunafunga saumu inayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Umeelewa?
Kwa hiyo kwenye Biblia kumeandikwa saumu pia.
Si umeisoma? Acha nikuongezee nyingine, Yoeli 1:13. Unajua ya mambo tunavyoyasema, mtu anaweza kusema bwana sio kweli. Mimi nataka wewe bato usome mwenyewe uone, sawa eh?
Yoeli 1:14 anakwambia kwamba takaseni swaumu, iteni kusanyiko la dini.
1:14 hii hapa. Takaseni sio Kwaresma.
Swaumu.
Takaseni saumu.
Kwani shehe, maana ya swaumu ni nini?
Saumu ni funga inayopatikana kwa Waislamu, inaitwa saumu. Umeelewa? Umeelewa? Ni funga inayopatikana kwa Waislamu inaitwa jina lake swaumu, sio Kwaresma. Mimi naendea kwa kifua kipana na maneno mapana. Katika Biblia hakuna neno Kwaresma. Mimi nawasaa na wahisi sana Wakristo wasome Biblia. Mimi ninavyosema hivi bado si kama nawashikashifu, wanadanganywa, wanapotezwa, wachungaji wao wanawapoteza, yani hawaendi katika mstari. Unajua sisi bato huwezi kutudanganya kwenye Uislamu. Nenda msikitini pale swalisha unavyojua wewe Wa mawe sema tu dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmushrikin.
Kula mawe.
Mtu atakwambia subhanallah kwamba baba umegonga, umekosea. Tukimaliza swala tutakuweka kikao, bwana tuambie.
Umesoma wapi?
Umesoma wapi hiyo?
Jana nilikuwa na prophet anajiita, anaitwa IPM kama unamfahamu.
IPM ndio namjua vizuri.
Nilikuwa naye kwenye interview kama hivi. Akaniambia kwamba moja kati ya kitu ambacho Waislamu wamewini ni kwamba msahafu, maneno ya Qur'ani hayakutoholewa, yani hayakubadilishwa, na mtu yoyote ambaye ataweza kutohoa basi anaweza hata akapigwa.
Kwanza unatoaje? Si tunajua Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Ndio maana kila mwaka taifa kuna mashindano ya kuhifadhi nini. Wewe ukitoa 1000 tutakwambia ya babako sio ya Mungu.
Uko Hussein na
Kabisa, tuambia hiyo ipo. Kwa sababu tunajua si kila kitu kilichopo tofauti na Biblia. Biblia imetiwa mikono ujue. Ngoja bato nikufundishe kitu, alafu alichokisema huyo bwana huyo kusoma katika Kumbukumbu la Taurati, tusome Yeremia 8:8, kitabu cha Yeremia 8:8, Yeremia hii 8 mstari wa 8 huu hapa.
Yeremia.
Hebu isome wewe.
Anakwambia kwamba mwasemaje sisi tuna akili? Ni torati ya Bwana.
Na
Na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Unaelewa?
Yeremia.
Yeremia sema Taurati imefanywa kuwa uongo. Na ndio maana humu hukuti Torati, unakuta kumbu kumbu la Torati yenyewe iko
Torati. Na kwamba tunaposema kwamba ukweli ulikuwepo katika Agano la Kale.
kabisa, lakini sasa ndo limetiwa mikono na ndio maana unakuta baadhi ya vitu bado vipo, baadhi ya vitu bado vipo unaviona. Unauona mwezi wa Ramadhani huu Kiarabu unaitwa mwezi wa 9. Sawa? Kiarabu unaitwa mwezi wa 9, ndio tunafunga nini?
Mwezi wa
Swaumu mwezi wa 9. Kuna kitu nataka nikuonyesha kidogo hapa. Watu wasiseme kwamba tunasoma tu kwa akili zetu. Nataka kitu kidogo nikuonyeshe. Soma hii Yeremia 36:9.
Yeremia 39:6 36:9.
36
Anakwambia basi ikawa katika mwaka wa tano ya
Kim ndio.
Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, watu wote walikuwa katika Yerusalemu, na watu wote walikuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda, wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Mwezi gani hapa?
Mwezi wa kenda, mwezi wa 9.
Kenda. Mbona sasa? Hii ndio Biblia.
Kwa hiyo watu walitia mikono wakatohoa.
Katoa, lakini hii bado lipo linasema mwezi wa 9. Na sisi Ramadhani kwetu ni mwezi wa 9 wa Kiarabu.
9. Kwa huu ni mwezi wa 10 tufanye, sababu imeshaisha. Huu ni mwezi wa 10 kwa Kiarabu.
Kwa Kiarabu. Kwa hiyo mwezi wa 9 walifunga wenzetu, na sisi mwezi wa 9 tumefunga. Wao wanapata wapi Kwaresma? Hakuna. Mimi nawasihi sana Wakristo wawe kama Waislamu, wasome hivi vitabu, wasisomewe. Shida kule kusomewa, sio kusoma. Sisi Waislamu tunasoma, wao wanasomewa. Mtu anakuja tufungue Mathayo 5:7 inasema 1 2 3 4, funga Biblia tupate kwaya kidogo, mchezo umeisha.
Unaamini kwenye sikukuu ya Pasaka?
Pasaka, mimi naamini Pasaka.
Unaiamini Pasaka? Unaiamini kinamna gani, Sheikh?
Sikukuu ya Waislamu sana.
Sikukuu ya Waislamu. Sasa mbona haisherekewi na Waislamu, wanasherehekea wapi?
Sisi hatusherekei isipokuwa tunafunga katika ile siku ambalo limetokea tukio la wana wa Israeli kutolewa katika Misri kurudi katika nchi ya ahadi.
Kwa siku gani? Ijumaa Kuu?
Ni Ijumaa Kuu. Katika Biblia hakuna. Kuna katika Biblia Ijumaa Kuu.
Sasa mbona kuna
Hakuna swala la Ijumaa Kuu. Mimi nakufundisha Pasaka. Pasaka ni pass over.
Pass
Over. Kuvuka juu ya. Sawa, kuvuka juu ya. Sawa, ndio inaitwa Pasaka. Asili ya Pasaka lazima urudi kwa watoto 12 wa Yakobo. Umenelewa? Yakobo alizaa watoto 12, lakini mmoja wapo alikuwapo mtoto mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa mtoto ambaye Mungu kamuumba katika uzuri wa ajabu kiasi ambacho Yakobo alikuwa anampenda sana Yusufu. Unajua katika watoto lazima kuna mtoto mmoja utakuwa unampenda sana.
kabisa.
Sijui umeelewa? Wale ndugu zake wakawa wanataka kufanya hila, kwa nini Yusufu apendwe kuliko sisi? Yusufu usiku aliota nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Akamwambia babake. Babake akamwambia hii ni ishara ya ndoto, utakuja kuwa nabii, usiwasimulie ndugu zako ndoto hiyo, fayakidu laka kaidan, watakufanyia vitimbi wewe. Ndio tunafundishwa ndoto nzuri, usiwasimulie ndugu zako, watakufanyia husda. Wale wakapanga mission, tumtupe Yusufu katika milima huko, si tutapendeza kwa sababu Yusufu hayupo. Mwingine akasema hapana, tumtupe katika kisima, atakuja kuokotwa na wafanyabiashara, ataenda kuuzwa. Wakamfata baba yao usiku, wakamwambia baba, tunamwomba Yusufu tukacheze naye kesho. Babake akasema hapana, naogopa ataliwa na mbwa mwitu. Wakamwambia ataliwaje na sisi tupo ndugu zake, na maana sisi hatumpendi, utuamini. Babake akawapa. Walipokwenda kweli wakamtumbukiza katika kisima, wakachukua mbwa mwitu wakamua, alafu damu wakaichana chana, wakaachana kanzu ya Yusufu wakapaka ile damu, alafu wakarudi kwa baba yao usiku wanalia, baba, Tulikwenda kucheza, tulipokuwa tunacheza katika michezo yetu, Yusufu kweli kaliwa na nani? Na mbwa mwitu. Umeiona historia hiyo? Pashike hapo, akaliwa na mbwa mwitu. Babake akasikitika sana, lakini akahisi kwamba huu ni uongo. Kule kisimani sasa Yusufu anatumbukia. Hapa kuna stori moja nataka nikupe ya Jibril. Wakati Yusufu anataka kutumbukia, Mungu anamwagiza Jibrilu, nenda kamtoe Yusufu katika kisima, kwa sababu chini kuna nyoka ataliwa.
Jibril malaika.
Malaika huo kutoka ardhi ya kwanza yuko mbingu ya saba, na mbingu ya kwanza mpaka ya pili kuna miaka 50,000, ya pili mpaka ya tatu 50,000, mpaka ya saba 50,000. Kidume kile kilitoka kule spidi ya ajabu haijawahi kutokea. Anafika kisimani, anamkuta Yusufu robo ya kisima hajafika, akamkuta uchi. Akarudi kwa Mungu akamwambia, Mungu, nimemkuta uchi. Akamwambia nenda, akaiambia ardhi nyanyuke. Akarudi tena nusu ya kisima hajafika, akaiambia ardhi nyanyuka, ardhi ikanyanyuka. Yule mfanyabiashara akatia ndoo yake, akakiona kitoto anakivuta katika ndoo.
Yusuf.
Yusufu ndo akavutwa, akapelekwa Misri, akauzwa. Alipouzwa Misri, Yusufu kule akakaa kwa mfalme, yakatokea yaliyotokea, akatiwa gerezani. Baada ya kutiwa gerezani, mfalme akaota ndoto, Yusufu akatafsiri ile ndoto. Yusufu akapewa hazina kwa mfalme wa Farao, akawa yupo katika hazina. Njaa ikatokea. Baada ya njaa kutokea, wale wa Israeli kwa Yakobo ndugu zake wakaja kuomba chakula Misri.
Waisraeli kwenda kuomba chakula Misri.
Ndugu zake wale waliomtosa kisimani, Yusufu akawagundua hawa mimi ni ndugu zangu. Akawauliza, nyinyi mna ndugu yenu anaitwa Benjamini? Ndio, mkija tilipu ijayo njooni naye mtapata chakula cha ziada. Wakamshawishi baba yao kule, wakaja naye. Walipokuja naye, Yusufu akamwambia mdogo wake, mimi Yusufu kakaako, hawa ndugu zangu walinitosa kisimani, nitakupata vipi ukae? Akamwekea kitu katika mzigo wake, alafu pakanadiwa, jamani, umetokea wizi. Pakasachiwa, ndugu yake akaonekana na kile kitu, kwamba huyu lazima abaki kwa sababu mwizi. Akabaki hapo. Sasa walipokwenda, Yakobo ndio akaja na familia yake kuhamia Misri. Umeelewa?
Ndio.
Wanahamia wapi sasa?
Misri.
Wakakaa utumwani kwa muda miaka 430. Kina Yusufu wakafa, mpaka Musa sasa ndo anaambiwa awatoe wana wa Israeli kutoka Misri kuwarudisha katika nchi ya Kanaani. Yakatokea mapigo 10, lakini pigo la mwisho likawa Pasaka. Nikupe haya kidogo, 16:1 Kumbukumbu la Taurati.
Nipe kidogo.
Mimi nakufundisha vitu ambavyo wewe mwenyewe hata wao wakisema kwamba kweli bwana, hivi vitu sisi hatuvijui.
Kabisa.
16:1 Kumbukumbu la Taurati, usome wewe.
16:1 Kumbukumbu la Torati linasema ya kwamba utunze mwezi wa Abibu, mwezi wa Abibu ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana usiku Bwana Mungu wako.
Utunze mwezi wa Abibu. Pasaka Bwana Mungu, ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu. Endelea. Ndiyo. Ndiyo. Bwana Mungu wako. Umeona, mwezi wa Abibu. Mwezi wa Abibu.
Hiyo ni katika Biblia.
Hii nasoma Biblia, sisomi kitu chengine hapa. Mimi nasoma Biblia, mwezi wa Abibu ndio mwezi ambao wana wa Israeli wanatakiwa sasa wakatoe nini?
Biblia.
Pasaka kwa Bwana Mungu wao. Umeelewa?
Ndiyo.
Twende 12:1 Kutoka.
12:1 Kutoka inasema ya kwamba Bwana 2 akasema kwamba mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Anza 2 itakuwa vizuri. Shika point. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Mwanzo kwenu, mwezi wa kwanza.
Nini maana ya mwanzo wa mwezi? Wa kwanza. Endelea.
Akasema ya kwamba utakuwa ni mwezi wa kwanza kwa mwaka kwenu.
Kwenu. Anatafsiri sasa. Sawa.
Ndiyo.
Endelea.
Tatu hiyo. Akasema kwamba semeni ni mkutano wote wa Israeli, na mkutano wote wa Israeli
Na mkutano wote. Mkawaambie.
mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumbani ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumbani
Kondoo. Endelea. Ndiyo. Mwana kondoo Kwa watu wa nyumba moja.
Kwa watu wa nyumba moja.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache, watatoa mwanakondoo basi yeye na jirani yake karibu na nyumba yake watoe mwanakondoo mmoja. Itakwenda mpaka siku ya nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule, na kusanyiko lote la Israeli watamchinja jioni, nao baadhi watachukua damu. Sawa bwana, wataweka katika miimo ya nyumba, katika kizingiti cha nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imewekwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu, msile mbichi wala kutokoswa majini. Imeokwa motoni kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama yake za ndani, wala msizaze kitu chake chochote hata asubuhi. Na kitu ambacho kitazia mpaka asubuhi mtakichoma kwa moto, tena mtamla hivi. Pasaka hiyo. Kwanza mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, sawa, kisha mmevaa viatu viguuni mwenu na fimbo zenu mkononi mwenu, nanyi mtamla haraka kwa haraka. Ni Pasaka.
Ya Bwana.
Umesikia Pasaka?
Ndio.
Umeielewa?
Naelewa.
Eh? Hii ndio nini sasa?
Naelewa. Pasaka.
Unachukua mbuzi kondoo tena mpaka siku ya 10 unamweka. Sisi hiyo siku ya 10 tunafunga, Waislamu wanaitwa Ashura.
Siku ya 10.
Ya hii ya Pasaka tunafunga inaitwa Ashura.
Na Pasaka kama ipo Kiislamu, Waislamu wanaisherehekea baada ya nini? Maana tunaona kwamba Wakristo wanaisherehekea baada ya kufunga siku 40.
Sasa na wanasema kufa na kufufuka kwa Yesu.
Kwa Yesu wewe.
Si ndio hivyo? Si ndio wanavyosema? Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Lakini wana wa Israeli wanasherehekea nini? Pasaka. Wanasherehekea kwa sababu walikaa utumwani kwa muda miaka 430. Wanapovuka bahari ya Sham sasa wanarudi kwao. Kwa hiyo lile pigo ambalo wanakwenda kupigwa nalo Firauni ni lile pigo sasa. Pasaka mkishamchinja mnachukua nyama mnapaka kwenye miumo ya nyumba. Kwa hiyo wakati malaika wanakuja kupiga, watatazama nyumba ambayo ina damu, watajua hii na mwana wa Israeli, hawaendi kupiga. Ndio panaitwa Passover, yani kuvuka juu ya. Watavuka zile nyumba, watakwenda katika nyumba nyingine. Swali la msingi la kujiuliza.